Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Tuko kurasa wangapi wazee wangu? 220, 270, 70 kamili, 270. Haya, kitabu kimeisha, tunamalizia malizia sasa. Allah tufanyie wepesi. Ufudu Bani Fazara wa minha, ngoja tunianze hapo hapo, najua tumeshasoma, ngoja nirudie tena. Wa minha, na miongoni mwa wageni waliokuwa wakifika, wafdu Bani Fazara, ni ugeni uliokuwa na mwijia Mtume kutoka katika kabila la Bani Fazara. Wafada ala rasulillah jamaatu minhum, lilienda kundi la ugeni, kundi miongoni mwa kabila hilo. Muqirrina bil Islam, wakiwa ni wenye kukubali na kukiri Uislamu. Wahum musnituna, na hali ya kuwa wao walikuwa katika maisha ya ukame. Fasaalahum alayhi salatu wasalam an biladihim, Mtume akawauliza kunako miji yao, vipi hali ya mji wenu, miji yenu ikoje huko? Faqala rajulu minhum, akasema mtu miongoni mwao, ya Rasulallah, asnatat biladuna, miji yetu imekuwa mikame mno. Wahalakat mawashina, wanyama wetu wanaangamia wanakufa. Wa ajdaba janabuna, ardhi yetu imekuwa kame, hali imekuwa mbaya. Wajaat iyaluna, familia zetu zinakufa na njaa. Fad'u lana rabbaka yughthina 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 yughthana yughthana, muombe Mola wako yughthana, atupe, atunyeshelezee mvua, atupe wokovu, msaada wake. Washfaa lana ila rabbika, na utuombee sisi kwa Mola wako. Kanuni hapa ndio nataka nisimame hapa nipaelezee. Jana nilisoma haraka haraka kwa sababu ilikuwa ni somo la mwisho mwisho, sikuwa kidogo na utulivu. Washfaa lana ila rabbika, hawa wameenda kutaka tawasuli kwa nani? Yani si wengeomba tu wao wenyewe moja kwa moja, sawa? Hii tawasuli inakubalika kisheria, yani kumtafuta mja mwema akakuombea nini dua ambao unahisi kwa macho ya dhahiri ni mcha Mungu, kwa sababu sisi hatuwezi kupasua nyoyo za watu tukajua, sawa. Lakini yule ambaye anaonekana anafanya harakati za dini, mtu mcha Mungu, anasali, ni mtu kwa kweli anajikita katika mambo ya ibada na mambo ya ucha Mungu. Kwa hiyo unatakiwa uende kwa mtu wa namna hiyo akakuombee dua, kwa sababu watu tunatofautiana zile daraja. Sasa hii tawasuli inafaa kwamba kwenda kwa mtu unadhani kwamba anakuzidi katika mambo fulani fulani akakuombee dua katika mambo ya kujikurubisha kwa Allah. Kwa hawa wameenda kwa mtu ambaye wameona kwamba ni bwana Mtume, tuombee. Wangeomba wao wenyewe. Kuna aya zinasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani. Si aya zimeonyesha tu moja kwa moja, lakini sasa kupokelewa kwako na kupokelewa kwa mcha Mungu akikuombea ni vitu viwili tofauti. Kwa hapo mwambia washfa'a lana, Tuombee sisi ila rabbika, kwa Mola wako. Japo kuna aya inasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata. Kwa hiyo kwenda kutafuta kuombewa dua kwa mja mwema inaruhusiwa na dalili zipo nyingi. Sawa. Na maombi siku zote huwa yanatoka kwa mdogo kwenda kwa nani? Kwa mkubwa. Sawa, mara nyingi ni hivyo. Yakitoka kwa mkubwa kuja kwa mdogo inaweza kuwa ni nje ya asili na kuna vitu vimefichikana, lakini ni kitu hakiwezekani katika hali ile ya kawaida. Labda hapo kutakuwa kuna mambo yameingiana ya asrari za kibalagha na hivi na hivi, lakini si hakika yake. Inakuwa si kama itatoka amri, yani itatoka kama vile sisi kumwamrisha Mungu kwa nje utaiona imekuja kama ni amri, ihdina siratal mustaqim, si amri ile, lakini amri gani? Ni addua, ni amri lakini yufidu addua. Si kwa maana ni kweli unamwamrisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, Mungu usituchukulie adhabu. Kwani unamkataza Mungu? Ni nahi, lakini imekuja yufidu addua. Sasa kwa hiyo hata kama utaona kwamba kuna ishara za maelezo kwamba kutoka kwa mtu wa juu sawa kuja kwa mtu wa chini, ikawa labda ni amri au ni nini, inaweza kuwa katika mambo ya iltimas au hivi au vitu vingine, lakini si katika hakika yake kwamba inakuwa ndio hivyo. Nimeashiria kwanza haya kwa sababu hapa walisema maneno hivi, waliyashfa lana rabbuka ilaika, na atuombee sisi Mola wako kwako. Ni kitu hakiwezekani. Sasa eti Mwenyezi Mungu awaombee kwa mtume, inawezekana? Hamna hiyo kitu cha namna hiyo. Sasa yani wakamwambia waliyashfa lana rabbuka ilaika, sawa, na atuombee sisi Mola wako kwako wewe mtume. Faqala alayhi salatu wasalam, mtume akasema subhanallah, wailaka hadha, sawa, kwa nini umesema maneno kama haya? Ana ashfau ila rabbi, mimi ndio naombea kwa nani? Kwa Mungu. Sawa, mimi ndio naomba kwa nani? Mnakuja kwangu naombeni kwa nani? Kwa Allah, sio Allah. Sawa, aniombe mimi. Sawa, kama vile maneno yalivyokuja, waliyashfa lana rabbuka ilaika, sawa, kwamba Mwenyezi Mungu atuombee Mola wako kwako. Haiwezekani hiyo. Sawa, kanuni inakuwa haikubali. Sawa, kwa namna hiyo akasema maneno yake hapa, Mwenyezi Mungu atatafuta kwa nani shifa? Sisi ndio tunahitaji nani? Shafaa kwa nani? Kwa Allah. Mungu haendi kutafuta kwa yoyote. Faman dha alladhi yashfa'u rabbuna ilayhi, sawa. Kwa hiyo haiwezekani. Kwa maneno nitaka niarudie kwa sababu tuliyasoma jana. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba sisi tunatakiwa tumwombe Allah moja kwa moja au tupitie kwa waja wema. Dua inatoka kwa mdogo kumwomba mkubwa, sawa. Sio Mungu tumuombe Mungu yeye ndo atuombee kwa nani? Kwa mtume. Sawa? Hapana, ni sisi tumuombe Mungu kupitia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallama au waja wema. Ufudu Bani Asad ndio ilikuwa tuanzie hapa. Hapa niliona nirudie rudie kidogo. Wa minha wafdu Bani Asad wa fihim Diraru ibn al-Azwar wa Tulaihatu bin Khuwailid alladhi daa nubuwa, ambaye huyo alikuja baadaye kudai utume baada dhalika, baada hapo. Fa aslamu, wa mabwana walislimu, wakalu, wakasema ya Rasulallah, sawa, atainaka, tumekuijia, natadarrau laila albahimi, Tukijistiri kwa usiku wenye kiza sana. Sawa bwana. Fi sanati shahabaa, katika mwaka wenye ukame. Fi sanati shahabaa, katika mwaka wa ukame. Ya Rasulullah, ye mtume wa Allah, atainaka, tumekuijia, na tadarrau, tunafanyiza haraka haraka. Unaweza kusema pia hivyo, kuja kupata uokovu. Pia atainaka, tumekujia, na tadarrau laila bil albahimi, tukijistiri na usiku wenye kiza kikali. Unaweza kusema kwa sababu ni adhidadi hizo zina maana nyingi. Fi sanati shahabaa, katika mwaka wa ukame. Walam tabath ilaina ba'tha, wala hukutumia sisi mjumbe yoyote, lakini sisi tumesilimu. Ikashuka aya, yani kama alikuwa na maneno ya kujigamba gamba fulani. Faanzala Allahu fi dhalika yamunnuna alayka an aslamu, paka mwisho, kul la tamunnu alayya islamakum. Tafsiri zinafahamika. Wasaalu Rasulallah, wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, amma kanu yafaluna fil jahiliya, kunako walikuwa wakiyafanya jahilia kabla ya Uislamu, walikuwa kunafanya vitu gani walifanya? Kitu cha kwanza walichokuwa wanafanya minal iyafa. Sawa, mnajua iyafa? Iyafa ni zile ramli za kutumia ndege. Kuna wengine mpaka sasa wanatumia kuku, wanamchinja kuku, wanampasua, wanamwangalia angalia. Wenyewe zamani walikuwa wanatumia ndege kumrusha, anasimama kama nje hapo katikati ya geti, anamrusha, akielekea ndege kuliani, safari ina baraka hiyo. Kama ndege ataruka alafu akaenda upande wa kushoto, anasema safari ina mkosi, anarudi ndani, hasafiri. Hiyo ilikuwa ramli yao. Sasa walimuuliza kunaka na hiyo al-iyafa, upigeji ramli wa kupitia ndege. Sawa sawa. Walkahana, isabuni hivi vitu. Walkahana, kahana ni yule tulisema jana, ni mtu mwenye kudai nini? Anajua ilmul ghaib. Na hao mara nyingi makuhani ni wale wanatumia labda kutizama kwenye kikombe cha kahawa au wanatumia kwenye maji, wanafanya hivyo, afu wanakwambia mambo yaliyo ya siri yatakayokuja. Sasa wanadai wao wanajua ghaib, na haya yote walikuwa wanafanya jahilia. Tutaona Mtume amesema nini. Wa darbul hasbaa, na kupiga mchanga. Hasba yani ni kutumia mchanga, sawa, katika kuangalia. Fanahahum an dhalika, Mtume hayo yote alifanyeje? Aliyakataza, haram. Sawa, haram, si ndio hivyo? Mushkila ukaanzia hapa kwenye hiyo maneno yanayofuatia mbele, mushkila na tawili zikaja hapo. Mtume hapo amekataza waziwazi ya mambo matatu, sivyo? Amekataza waziwazi. Shida ikaja, wakagawanyika watu sasa katika kuruhusu na kukataza, baina ya maelezo yanakuja mbele. Thumma saaluhu, simesikia ni jambo lingine, ina maana la nne. Kisha baada ya mambo matatu walimuuliza Mtume an darbi ramli, kupiga ramli. Sasa si ndio hilo ramli vipi sasa? Kuchora ile michoro na nini na hivi sawa. Faqala, Mtume akasema ulimahu nabiyu, hiyo elimu aliyokufundishwa Mtume miongoni mwa manabii. Faman swadafa mithla ilmihi, atakaopatia mfano wa elimu yake, fadhaka, basi afanye, wa illa, na kama hana uwezo, fala, asifanye hivyo. Wengine ndio unaona hiyo hadithi imekuja maamrisho na ikaja makatazo. Ina maana kama unaijua fanya, na kama hautokuwa unaijua usifanye, kwa sababu tumeambiwa wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Sasa ndio hivyo. Sasa katika maelezo ya kipengele hichi katika kupiga ramli, ndio kuna watu wameangalia kwamba hakuna mtu aliyopata elimu hiyo ya nabii huyo ambao ni Nabii Idrisa. Sawa. Na kuna wengine wakasema Hapana, hii elimu inawezekana ipo na wanaifanyia watu kazi. Kwa kuna mtazamo wa mambo mengi na ya kati ya kujuzisha na kukataza, kuharamisha. Thumma aqamu ayyama, kisha yale makundi wakakaa muda mrefu, yataalamuna alfaraidha, wakijifundisha mambo ya faradhi, maamrisho ya Mwenyezi Mungu na makatazo, swala, swaumu na mambo mengine mengi. Wa baada dhalika, na baada hapo, wadau wakaaga, wansarafu, wakaondoka, baada an ujizu, baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwapa zawadi. Tuliona Mtume alikuwa ni mkarimu sana, Akiijiwa na wageni. Ndio sifa ya mashehe. Mashehe katika sunna kubwa inaanza kupotea kwa kasi sana ni ukarimu, sababu ukarimu ni sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana hatuwezi tena kulea watu kwa sababu hatuna tena nini? Ukarimu. Ufudu Bani Udhra, ugeni wa Banu Udhra. Wa minha wafdu Bani Udhra, miongoni mwao ni ugeni wa Bani Udhrata wa Bani Bali wa wafdu Bani Murra wa wafdu Khawlani wa hiya qabailu bil Yaman. Haya yote ni makabila kutoka Yaman. Waqad amarahum alayhi salatu wasalam bil wafai bil ahd, Mtume aliwaamrisha watekeleze ahadi, wa adai amana, na kutekeleza amana wakiaminiwa, wa husni aljiwari, na ujirani mzuri kuishi na watu, liman jawaru, kwa wale watakaokuwa nao majirani, wa an la yudhlimu ahada, na wasimdhulumu yoyote, fa inna dhulma, kwani dhambi moja ya dhulma, dhulumatun yauma alqiyama, ni dhambi nyingi sana utazipata siku ya Kiyama kwa dhambi moja ya dhulma. Ukaja ufudu Bani Muharib. Bani Muharib hawa tumesoma huko nyuma huko. Wa minha wafdu Bani Muharib wa kanu min alladhina raddu raddan alqabih, hawa ndio walikuwa wakimjibu Mtume majibu mabaya sana. Hinama kana Rasulullah sallama biukadh, pale Mtume alipokuwa katika soko la Ukadh, yad'u alqabaila ila Allah, akiwalingania makabila ya watu mbalimbali kwa Mwenyezi Mungu. Lakini fama a'zama minnatullahi, iliyoje ukubwa wa ihsan na neema ya Mwenyezi Mungu, alladhi ata bihaulai, ambayo neema hiyo na ihsan imewaleta hawa watu kwenda Uislamu. Wakanu araddaul aada, walikuwa ni katika maadui wakubwa, lakini wamekuja muslimina munqadin, walikuwa ni Waislamu wenye kunyenyekea na kufuata. Lakini baada ya hapo ufudu Ghassan, ulikuja ugeni wa kutoka Ghassan. Wa minha ufudu Ghassan wa wafdu Bani Absi wa wafdu Nakhaa, wote ni ugeni ulikuwa unakuja. Wakana alayhi salatu wassalam yuqabilu hadhihi alufuda, Mtume alikuwa akiupokea ugeni huu bima jabalahu Allahu alayhi min albashasha, kwa yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomuumbia mtume wake kutokana na bashasha, tabasamu. Sawa, ndio ilikuwa tabia ya mtume. Wa karamil akhlaq, na tabia zilizo bora za ukarimu, sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Haya ndio maisha ya mtume. Leo ukarimu unapotea, Sheikh. Tumebakia mashehe, maustadhi, walimu, wanafunzi kama akina sisi, tukikutana ni kukirimia, yani tunaonesha ukarimu kwenye shughuli pale tulipokutana, lakini hatuna ukarimu wa kukaribishana, hatuna ukarimu wa kuthaminiana, hatuna ukarimu wa kujaliana kwa namna yoyote. Mtakutana kwenye shughuli, kitoka hapo kwisha. Unaweza kwenda katika miji ya watu huko, unajua kuna jamaa zako huwa mnakutana labda katika jambo fulani, lakini kama hawakujui inaweza kutokea hivyo. Ya vipi ba? Upo bwana. Karibu sana bwana. Sio karibu nyumbani. Karibu bwana, tupo bwana. Tupo bwana. Lini unaondoka bwana? Hivyo habari zimefanyaje? Zimekwisha. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni karimu.
Wayujizihim bima yurdihim, Mtume alikuwa akiwapa zawadi kwa yale yenye kuwaridhisha. Mtume alikuwa ni mkarimu, anatoa. Wayuallimuhum al-imana wa sharai, na alikuwa Mtume akiwafundisha imani na sheria ambayo tauhid. Liyuallimu, ili wakawafundishe man waraahum, walio nyuma yao ambao waliobakiza huko nyumbani. Wakanat hadhihi alwufud a'zam, ulikuwa ugeni huu ni mkubwa. Wislata liidhhari din, ikiwa kama ni kiunganishi au ni njia kwa ajili ya kudhihirisha dini baina al-arab, walio baina ya Waarabu, fil bawadi, katika vijiji vyao huko walipokuwa wanaishi Waarabu, kwa sababu ilikuwa Mtume kwenda huko. Wafatu Ibrahim min ibn Nabii sallallahu alayhi salatu wasalam, kifo cha Ibrahimu mtoto wa Mtume. Mtume alikuwa na mtoto anaitwa Ibrahim aliyofariki kwa kudonolewa na jogoo. Sawa bana, kilikuwa kijitoto kidogo kama cha mwaka mmoja hivi, akaja jogoo akamgonga sehemu hii, yani mgonga sehemu kwenye mshipa ya jicho hivi, basi yule mtoto ikawa ndio sababu ya kifo chake. Na kuna hekima kubwa sana watoto wake Mtume kufa, sawa? Ndio hivyo. Akabaki tu Fatma na yeye Mtume akamwambia hivi, mimi nakufa ndani ya miezi 6 utanikuta huko, tutakutana huko na wewe utakufa. Acha kabisa. Kwa hiyo Fatma alikuwa anajua tu hapa mimi nahesabu miezi. Kifika mimi tu na mimi namfuata nani? Babangu. Kuja kukuta katika maelezo. Sana tahadi ashara, mwaka wa 11, saria li arba baqina min safar, siku nne zilizobaki katika Safar, mwezi wa Safar, jahaza alayhi salatu wasalam jaisha biriyasati Usama bin Zaid. Kuna jambo la kuzingatia. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwaka wa 11 aliandaa jeshi, kiongozi ni kijana anaitwa Usama bin Zaid mwenye umri wa miaka 17. Ndani ya jeshi hilo kulikuwa kuna maswahaba wakubwa mno, vigogo katika maswahaba, lakini aliopewa uimamu wa kuongoza jeshi hilo alikuwa ni nani? Usama bin Zaid, kijana mwenye miaka 10 na ngapi? 17. Kwa hiyo uongozi hauangalii umri, unaangalia uwezo. Mmenielewa? Mmenielewa? Uongozi hauangalii uzee. Huyu walwatani sana ndio tumpe huyu. Huyu unajua kindakindaki kwenye huu mji huu. Kama tutakuona ni mpuzi fulani vya tukupi, tutampa walau mgeni ametoka kijijini lakini ana maarifa, tutampa huyu. Sawa bwana. Lakini pia hapa Mtume alikuwa anatufundisha kwamba tuwatangulize vijana, kuwaonesha kwamba wanaweza wakiwa ndani nyuma yao wazee, kwamba kwa sababu kijana akiharibu pale wazee watamwita kijana pale sivyo. Kwa wazee, watoto vijana wanaweza kufanya kazi mbele ya wazee, sawa, ili wazee kazi yao ni kutoa nasaha na muongozo, kwa sababu inawezekana we mzee ukawa ni kiongozi pale, vijana wakashindwa kuja kukwambia mzee umekosea kwa heshima yako ya uzee wako, sivyo? Lakini kwa kijana ikawa ni rahisi kukosolewa na wazee wake. Tulikuwa tuna mafunzo makubwa hapa katika jeshi la Usama. Kijana mwenye umri wa miaka 17 kukabidhiwa jeshi kubwa, ndani yake kuna masahaba wakubwa kabisa, wakina Saidina Abubakari, wakina Umari, wakina Ali. Lakini hapa pia lau ingelikuwa jeshi hili amekabidhiwa Saidina Ali, sasa kwa mazingira yalivyo, kwa tutavyoeleza hapa na jinsi mtavyokuta katika vitabu tutavyokuja kuvianza hapo baadaye, ingekuwa yani kwa wenzetu wale ndugu zetu wale wangekuwa ndio pa kusemea sasa kwamba khalifa ni nani? Ni Saidina Ali. Sawa, kwa mazingira haya. Lakini hem, tuende tusome. Anasema biriasa, kwa uongozi Usama bin Zaidi ila Ubni, ni sehemu hiyo Ubni, Ubna, sehemu Ubna, anasema hapo ni maudhu bisham min jihati albaqa, ni sehemu za Sham. Haithu kutila Zaidu, mahala Alipouliwa Zaid ibn Haritha walidu Usama, ambao ni mzazi wa Usama. Waqala lahu, Mtume akamwambia, sir, nenda e Usama, ila maudhui kutila abika, katika maeneo paka aliyouliwa babako. Fa autaahumul khail, wakanyagishe farasi, kwamba jeshi hilo ninalokuongoza ninalokukabidhi ukalikanyagishe katika ardhi hiyo. Faqad wallaituka hadha aljeish, nimekutawalisha ukiwa kiongozi katika jeshi hili. Faaghir sabahan, kashambulie kapambane asubuhi, ala ahli ubna, una watu wa Ubna. Waharriq alaihim, choma majumba yao, teketeza yani. Wa asri saira, na ufanye haraka mwendo. Litasbiqi al-akhbari, ili uitangulie habari, kwa maana kwamba watu wasije wakagundua kama kuna jeshi linakwenda huko. Wewe uitangulie habari kabla sijafika, yani kule hawajajua kama wewe unakwenda. Fa in adfaraka Allah, ikiwa Mwenyezi Mungu atakupa ushindi, fa aqilla lubtha fihim, usichukue muda mrefu kukaa ndani yao kule. Leo nimeamka nasikia ubavu unaniuma kabisa, sijui nini. Wa khudhil alidau wa khudhil adillau, si ndio hapo? Wa khudhu adillau, na uchukue wajulishaji njia wenye kukuongoza huko. Walikuwa wapo wataalamu wa njia, unajua kule ni majabalini kupita hivi, hamna barabara kama zimechongwa za kwetu hivi kwamba unajua yani hivyo. Waqaddimi aluyuni, na uwatangulize majasusi wapelelezi. Watalai, na kikosi cha kutangulia mbele, maka pamoja na wewe. Wakana ma Usama fi hadha aljeshi kibar almuhajirin, alikuwa Usama katika jeshi hili ana wakubwa katika muhajirina wal ansar, minhum Abu Bakar aliongozwa katika jeshi hilo. Sawa, Omar aliongozwa katika jeshi hilo, wa Abu Ubaida wa Saad, wote masahaba wakubwa kubwa walikuwepo pale. Thumma aqada alayhi salatu wassalam li Usama liwaa, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunga bendera kumfungia Usama. Waqala lahu, akamwambia ghuz bismillah, nenda kapambane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa jina la Allah, fi sabilihi, katika njia yake. Waqatil man kafara billah, na upambane na kila mwenye kumkufuru Allah. Kawaida waqad intaqada jamaatu ala ta'miri Usama, walikosoa, sikilizeni vizuri, kikundi katika maswahaba uongozi wa Usama, wa huwa shab, naye ni kijana, lam yatajawazi 17, hajavuka miaka 17. Wakasema jamani, huko tunaenda sehemu ya hatari hivyo. Wakamfuata wengine Mtume kabisa, wakamwambia Mtume, mtengue huyu bado mdogo. Sasa sikilizeni somo hilo. Mtume alikuwa anawafundisha kwamba utawala uangalii umri, unaangalia nini? Uwezo na maarifa. Wakasema Mtume, mtengue huyu. Wani waliona kwamba hivyo kwamba hapana, yaani watu unaweza kukabidhiwa jambo na watu wakakusema. Kwa hiyo hapa unafunzwa leo, unaweza kuteuliwa wewe ukawa na nafasi fulani, usifikiri watu wote watakuunga mkono, japo wakubwa wamekuona unafaa. Sasa wewe usiangalie wale wanaokupinga, wanaangalia kwamba watasema uwezo wako mdogo, kama haya tunaona uwezo wako mdogo, afu hilo jeshi lina watu wakubwa, kule tunapokwenda maadui wamejipanga sana, umri wake huyu. Sasa mambo hayaendi hivyo, mambo yanaenda kwa kuangalia uwezo wa mtu na maarifa alionayo. Tuko pamoja bwana. Kwa hiyo ni kwamba unaweza ukateuliwa, lakini watu wasikubaliane na ule uteuliwa, na wakakudosoa dosoa, yani huyu hamna. Ilitokea hii mpaka Mtume akakasirika. Sawa.
Kutokana na umri wake mdogo, ala jeshi fihi kibari min almuhajirin, alafu kuwaongoza jeshi ndani yake kuna masahaba wakubwa, itakuwaje bwana? Hapana bwana, yani ukijana tu atuswalishe sisi bwana, wakati kuna wazee hapa, halafu hawa ndo waasisi wa msikiti. Yani ule msikiti unafikiwa watu wakati ni wakfu ambao ana haki kila Muislamu ambaye akiteuliwa na lile kundi kwamba huyu anafaa, basi afaa kuongoza pale, sababu ukishatoa wakfu ni mali ya Uislamu, ya Waislamu, ni mali ya Uislamu, inataka tu kufuata zile taratibu. Sawa bwana. Fa ubligha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadhihi almaqala, akafikishiwa mtume maneno haya. Faghadiba ghadaban shadida, mtume alikasirika kukasirika kukubwa. Wa kharaja, akatoka mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema, amma ba'd, enyi watu, amma ba'd, ayuha nnas, enyi watu, fama maqalatun balaghtani, ni maneno gani haya yamenifikia, mmenifikishia mimi, an ba'dhikum, kutoka kwa baadhi yenu, fi ta'amiri Usama, katika kumtia uongozi wa kuongoza jeshi Usama. Wala in ta'antum fi ta'amiri Usama, ikiwa mnaukosoa, ikiwa mnakosoa katika kumfanya kuwa ni amiri kiongozi huyu Usama, laqad ta'antum fi ta'miri abahu min qabli, basi mtakuwa nyinyi mmeukosoa uongozi wa baba yake hapo zamani. Wa aimullah, na muapa Mwenyezi Mungu, innahu kana la khaliqa bil imara, hakika Zaid baba yake Usama alikuwa anastahiki uongozi. Innahu kana la khaliqa bil imara, alikuwa ni mwenye kustahiki katika uongozi. Wa inna ibnahu, na hakika mwanaye Usama huyu, min baadihi, baada yake, la khaliqun biha, naye anastahiki kwa uongozi huo. Wa in kana la min ahabbi nnasi ilayya, na baba yake alikuwa ni katika watu anapendeka zaidi kwangu. Wa innahuma, na hakika wao wawili Zaid na mwanaye huyu Usama, la madhinnatu likulli khairi, ni mahala ninapodhania kwa wao wawili kila la kheri, kwamba hawana shida. Fastausu bihi khaira, na kuhusieni kwaye kheri, fa innahu min khiyarikum, kwani ni katika miongoni mwa wabora wenu. La, maneno makali eh? Utasubutu kunyanyua mdomo tena hapo? Bosi kashasema maneno kama haya. Inatokea unapewa utawala, uongozi, nafasi fulani, kuna watu hawapendi, ni jambo lipo tu. Wala usifikiri ukipewa nafasi fulani watu watakupenda kwa asilimia zote. Kuna watu watafurahika na wewe, lakini itokea kikundi kitafanyeje? Kitakupinga. Sasa jukumu la yule kiongozi aliyotoa cheo ndio akutetee wewe. Akikuacha amekumaliza. Akikuacha, kwa sababu atakuwa ameukabidhi katika midomo ya mamba. Yeye ndo anastahiki aje kukutetea kwa ile nafasi, lakini bahati mbaya ili unalikuta wakati mwingine yeye mwenyewe ile kiongozi alitoa kile cheo anashindwa kukutetea, anakaa zake pembeni, anaogopa naye fitna. Wewe ndio unabakia unamalizana na ile majanga. Utakuta sehemu nyingi zina fitna, zina vurugu, kwa sababu waliokabidhiwa ile madaraka wanatakiwa watetewe na wale waliowakabidhi, ili kuhakikisha kunavunja zile fitna zinazoendelea, kwa sababu wakubwa wakisema kidogo inakuwa ni dawa ya kutuliza baadhi ya mambo. Kwa hiyo tumeelewana hapo. Walam yatimma lihadha aljaysh alkhuruj, lakini haikukamilika utokaji wa jeshi hili fi ahdi almustafa, katika zama za yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika muda wa Mtume, lianna almaradha, kwa sababu magonjwa badaahu, yalimwanza yeye sallallahu alaihi wasallam. Fakhtarahu Allahu lirafiqi al'a, na Mola akawa amemchagua Mtume kufariki. Wasayara alqari'u, na atakuja kuona msomaji insha Allah, khuruju hadha aljaysh, kutoka kwa ile jeshi la Usama, mutammama, kwa kukamilisha fi kitabi, na katika kitabu chetu kinachoitwa Timamul Wafai Bisirati al-Khulafa, kitabu cha huyu Sheikh Muhammad al-Khudhari amekamilisha maelezo, lakini sisi tutasoma katika kitabu Suwaru min Hayati Sahaba.
Sasa hapa ikawa utaratibu umeishia hapo, kwa sababu ile jeshi lilipokuwa linataka kutoka, sasa ndio linajiandaa kutoka, watu katika maandalizi, Mtume alianza kuumwa haraka, aliumwa sana, safari zote zikabidi zifanyeje? Zisimame. Huwezi hata kama umepanga safari kiasi gani, shekhe wako anaumwa, mzazi wako anaumwa, sawa, mtoto wako yuko titi titi, sawa, alafu ufunge safari uondoke, watu watakuelewa vipi? Je, jeshi likafanyeje? Kwanza tutizamie hali ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jeshi likawa limesimama, na hapa kuna shubha na ndugu zetu wale Shia katika jambo kama hili, katika tukio kama hili, sawa, kwamba maswahaba walikataa lile jeshi kutoka, lakini tutakuja kuona Saidina Abubakar alivyosimama katika kulisimamia jeshi hili liweze kutoka kwa kutekeleza amri ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.